Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaambia Mungu ni asante kwa siku ya leo. Tunashukuru tu Mungu, tuendelee kujiweka mbele zake Mwenyezi Mungu, aendelee kutuongoza, aendelee kutulinda. Maisha yetu iko mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo siku ya leo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ni ya 37 mstari wa kwanza hadi wa 5. Yakobo aliendelea kukaa katika nchi ya Kanaani alimoishi baba yake kama mgeni. Hizi ndizo habari za ukoo wa Yakobo. Yosefu akiwa kijana wa umri wa miaka 17 alikuwa akichunga kondoo na mbuzi pamoja na ndugu zake wana wa Bilha na Zilpa, wake za baba yake. Yosefu akawa anamjulisha baba yake juu ya tabia mbaya za ndugu zake. Israeli alimpenda Yosefu kuliko watoto wake wote kwa sababu alikuwa amezaliwa wakati wa uzee wake. Alimshonea Yosefu kanzu ndefu. Lakini ndugu zake walipoona kwamba baba yao alimpenda Yosefu kuliko wao, wakamchukia hata hawakuzungumza naye kwa amani. Usiku mmoja Yosefu aliota ndoto, lakini alipowasimulia ndugu zake, wao wakazidi kumchukia. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Yosefu aliota ndoto, lakini alipowasimulia ndugu zake, wao wakazidi kumchukia. Yosefu aliota ndoto, lakini alipowasimulia ndugu zake, wao wakazidi kumchukia. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Kuna watu wako na chuki na wewe, kuna watu wako na wivu na wewe, na wewe pengine huna habari, hata hujui au haufikirii au hautarajii kwamba hao watu watakuwa na chuki au watakuwa na wivu na wewe. Hautarajii kwa sababu ni watu wako wa karibu. Kwa sababu ni watu wako wa karibu. Hautarajii wakuchukie. Na pia vile ni watu wako wa karibu, ndugu zako, unapopata jambo ni ndio watu wa kwanza kuwaambia, nimeota hivi, ninapanga hivi, ninafikiria hivi, nimepata barua yangu ya promotion. Kwa hivyo wanakuwa watu wa kwanza kuwaelezea Jinsi mambo inavyoendelea katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Unawaelezea na moyo safi, unawaelezea ukiwa na nia njema kwamba hao watu wangu ninapowaelezea yale ambayo napitia ama kile ambacho kimefanyika katika maisha yangu, wanaenda kusimama na mimi, wanaenda kuniadvise, wanaenda kufurahi pamoja na mimi. Mwishowe unapata sio hivyo. Hawasimami pamoja na wewe, wanakuchukia. Hasa ukiwaambia lolote la maendeleo, lolote ambalo linaonyesha kwamba unaendelea kupanda juu, unaendelea kubarikiwa, watakuchukia. Watakuchukia kwa sababu hata kama ni ndugu zako hawakutakii mema. Hata kama ni watu wa damu yako hawakutakii mema. Tumsifu Yesu Kristo. Chunguza, utapata maendeleo unayofanya. Utapata waliopinga maendeleo kwako, wale ambao hawakutakii upate chochote, ni watu wako wa karibu. Chunguza, ni watu wa damu yako. Ni watu wa damu yako. Angalia kwenye somo letu leo, Yosefu aliota ndoto, lakini alipowasimulia ndugu zake, wao wakazidi kumchukia. Kumbe kuna chuki ilikuwa iko. Sasa alipowasimulia ndoto, na walizidi kufanya nini? Kumchukia. Na ni kawaida unapokutana na jambo mzuri au nini, kuongelesha watu wako wa karibu ambao ni ndugu zako, watu wa damu yako. Unafikiria unapowaelezea watalichukua very positive na wakuunge mkono. Kumbe hawafurahii, kumbe hawataki upige hatua, hata watakufungia njia zako za kusonga mbele. Jaribu hata wakati mwingine uonyeshe msichana wako au kijana wako, tuseme msichana wako aonyeshe watu wa ukoo wako kwamba huyu ndio mchumba wangu.
Tunapanga kuoana. Watampelekea vitina. Tamwambia huyu msichana ametoa mimba 9. Sasa hata mayai imeisha kwa tumbo. Kumbe ni uongo. Kumharibia. Watachukia. Hivyo hata wakati mwingine unapotaka kufanya vitu, fanya tu. Sianza utasimulia watu ambao wacha waone umemaliza, wacha waone umefanya. Utawasimulia na hawatafurahi. Utawasimulia na hawatafurahi, na hawatafurahi kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Hawatafurahi kabisa. Kwa hivyo kuna chuki na wivu. Nasema chuki na wivu za ndani kumaanisha zinatoka kwa ndugu zako, zinatoka kwa watu wa damu yako, na haujawakosea, hujawafanyia kitu kibaya. Hujawakosea na hujawafanyia kitu kibaya. Na sio makosa yako. Tumsifu Yesu Kristo. Jiulize, Yosefu alikuwa amefanya makosa gani ndio ndugu zake wamchukie? Hamna. Kama baba yake amempenda, basi wachukie baba yake, mbona umempenda Yosefu kuliko sisi? Na pia wajiulize, mbona baba apende huyu na sisi hatupendi? Au hata kama anatupenda, mbona upendo wake uzidi sana kwenye huyu na sio sisi? Jiulizeni hata kwenye watoto kwenye familia zetu. Napata wazazi wanapenda mtoto fulani, sio makosa ya huyo mtoto. Pengine huyo mtoto ndio anawajali, ndio anawatumia sukari, wakiwa na shida, wakiwa wagonjwa anawapeleka hospitali. Na wewe ukipeana tu kama 500 nyumbani, matusi inafuata matusi ya 5,000. Alafu ukae miezi zingine 7 ndio utume 400. Nani atakupenda? Na sio tu unayo. Nani atakupenda? Alafu mwenzako akiamua kusimama na wazazi, kuwajali, kuwapeleka hospitali, kuhakikisha wako na chakula nini na nini, kuwatunza, wazazi wanapompenda mnaanza kumchukia. Hapana, sio haki. Hiyo sio nini? Haki. Hiyo sio haki. Tunaona Yosefu alikuwa anawajibika, anafanya kazi kama wenzake. Yosefu akiwa kijana wa umri wa miaka 17 Alikuwa akichunga kondoo na mbuzi pamoja na ndugu zake wana wa Bilha na Zilpa wake za baba yake. Alikuwa anawajibika kama ndugu zake wengine. Yosefu akawa anamjulisha baba yake juu ya tabia mbaya za ndugu zake. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua, unaposimama kwenye ukweli watu watakuchukia. Yosefu alikuwa anasema tunapoenda kuchunga ng'ombe, kondoo, tuseme anaripoti kwamba hawa wanachokozana, hawa wanaiba mahindi ya watu huko, hawa wanafanya hivi hivi, hawa wanauzia kondoo malishoni, hawa wanakunywa pombe wakiwa huko na kuvuta bangi. Kwa hivyo tabia zao mbaya za ndugu za Yosefu, Yosefu alikuwa anamjulisha baba yake. Anasimama kwa ukweli. Tumsifu Yesu Kristo. Mnajua watu ambao wanasimama kwa ukweli, watu huwachukia sana. Watu huwachukia sana, ilhali wamesimama kwa ukweli. Kama wanataka uongo, we kaa na uongo wako, wacha mimi nisimame kwa ukweli. Simama kwa ukweli kwamba tunapoenda kuchunga ng'ombe tukiwa huko shambani, wanafanya hivi na hivi. Anamjulisha nani? Baba yake. Watu hawataki tutaje kuhusu maovu yao. Wanataka tunyamazie, na pia kunyamazia maovu ni dhambi. Kunyamazia maovu ni nini? Ni dhambi. Kwa hivyo tusio watu wa kukalia maovu. Tusio watu wa kunyamazia maovu. Tusio watu wa kunyamazia maovu, tuzungumze. Mungu atuondolee mabaya, tushike njia zake Mwenyezi Mungu. Israeli alimpenda Yosefu kuliko watoto wake wote kwa sababu alikuwa amezaliwa wakati wa uzee wake. Kwa hivyo sio makosa ya Yosefu kupendwa. Yosefu hakuambia baba yake nipende kuliko watoto wetu wengine. Hapana. Israeli mwenyewe alifanya nini? Alimpenda tu. Kwa hivyo ndugu za Yosefu, mkianza kusema oh, baba anapenda Yosefu kuliko sisi ndio maana tunamchukia. Hapana. Mkitaka mchukie baba yake, sio yeye. Mkitaka kama inawauma sana, Chukieni mwenye alimpenda, sio huyu mwenye amependwa. Yeye hakuambia baba, baba penda mimi sana. Hapana. Alimshonea Yosefu kanzu ndefu. Alimfanyia jambo kwa sababu alimpenda. Lakini ndugu zake walipoona kwamba baba yao alimpenda Yosefu kuliko wao, wakamchukia hata wakamzungumza na hawakuzungumza naye kwa amani. Kuna watu kwa sababu tumependwa, kwa sababu ya mambo fulani ambayo inatendeka katika maisha yetu, kuna watu wanatuchukia na kutuchukia kabisa, hata hawazungumzi na sisi kwa amani. Ndio unashangaa, mbona huyu mtu ananiongelesha mbaya? Mbona huyu mtu anaongea mbaya? Kumbe yuko na chuki kubwa ndani yake kukuhusu wewe. Ndio maana anakuongelesha mbaya, ndio maana anakujibu hata kama hujamfanyia kitu kibaya. Chuki. Chuki inatoka kwa roho mbaya. Chuki ni matunda ya roho ya kishetani. Chuki na wivu. Chuki na wivu. Mpaka wanazungumza au kuwa wanazungumza naye kwa amani. Ndio unashangaa watu wengine, mbona mtu anakuongelesha mbaya? Unajiuliza, unakaa chini unatafakari, kwani nilimfanyia nini? Hakuna. Unajaribu kujiangalia vizuri, kama kuna mahali ulimkosea, unapata hakuna, totally hakuna mahali ulimkosea, lakini anakuzungumzia mbaya. Unashangaa. Nimesema wivu na chuki. Unajua unachukia mtu kwa sababu yale ambayo inafanyika katika maisha yake huwezi yabadilisha, umeshindwa na hutaki kufurahia, alafu unaamua chuki. Hutaki kufurahia kujiunga na yeye mambo makubwa ambayo Mungu anamtendea katika maisha. Kwa hivyo unaamua chuki. Wanaamua chuki. Chuki na wivu inakuja kwa sababu umeshindwa kustahimili. You cannot withstand the blessings. Umeshindwa kustahimili baraka ambazo mwenzako anapata. Sema, mimi sitaona hizi baraka. Umeshindwa kustahimili hizo baraka.
Yaani wanakuchukia na wanakuonea wivu. Mtu ambaye anakuchukia na kuonea wivu, hizo vitu vibaya sana. Mtu anaweza kuua. Huyu mtu anaweza fanya chochote ili usiendelee. Kwa sababu chuki ni force kubwa ya kishetani. Wivu ni force kubwa ya kishetani. Unajaribu kupinga mambo makubwa, mambo mazuri ya Mungu ambayo inatendeka katika maisha ya ndugu yako, yanakuumiza, yanafanya unakuwa na sleepless night kwa sababu tu ndugu yako anabarikiwa. Kwa sababu tu ndugu yako anabarikiwa. Badilika. Badilika, uishi maisha mazuri, maisha ambayo ni matakatifu. Usio mtu wa wivu, usio mtu wa chuki. Lakini pia wewe fungua macho, kwa sababu wanaokuchukia, wanaokuonea wivu, kwa sababu unapiga hatua, kwa sababu Mungu amekubariki, ni ndugu zako wa karibu, watu wa damu yako, watu ambao wamekuwa unawajua, sio watu wa mbali. Ndugu za Yosefu ndio waliomuonea wivu na ndio waliozungumza naye mbaya, hawakuzungumza nao kwa amani. Na pia chunga unasimulia nani mambo yako. Kuna watu wengine unapowasimulia mambo yako ndio wanapata fursa ya kukumaliza, ndio wanapata fursa ya kuchukia zaidi, ndio unawapa vipengele, unawapa points za kuchukia zaidi. Vitu zingine nyamaza, waone tu imekamilika. Amen. Vitu nyingi nyamaza, waone tu zifani zimekamilika. Unapowasimulia na unajua wanakuchukia, hawakutakii mema, watakumaliza. Mtu ambaye anachukia mtu anaweza mfanyia kitu chochote kibaya. Kwa hivyo tuombe Mungu tujue ni wakina nani tunawasimulia, na pia Mungu akufungue macho ujue chuki na wivu haitoki mbali, inatoka kwa jamaa zako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru hata kwenye somo ambalo umetupa. Mungu, umetuwekea baraka katika mkono mwetu. Umetutendea mambo mengi katika mkono mwetu. Tunapozungumza juu ya yote ambayo umetutendea, kuna watu wengi ambao ndugu zetu, watu wetu wa karibu, ambao mambo mazuri ya Mungu ambao umetutendea katika mkono mwetu, wanapoyasikia wanaanza kutuchukia, wanaanza kutuonea wivu. Naomba nikisimama kinyume na roho ya chuki, roho ya wivu kati yetu. Mungu, vile umetubariki, watu wasije kutuonea wivu. Watu wasije wakatuonea wivu, watu wasije wakatufanyia vitu vibaya. Mungu, endelea kutubariki, endelea kutusongesha mbele, tuweze kusonga mbele na tuweze kukutana na baraka zako. Tunakataa roho ya wivu, tunakataa roho ya kuchukiwa, Tunakataa roho ya watu kututegea ili tunapowasimulia mambo yetu, tunapowasimulia yale ambayo Mungu anaendelea kutenda katika maisha yetu, wanaitumia kutuchukia na kutuonea wivu. Tunakataa hizo roho za kutegewa. Watu wana monitor our speech, kila ambacho tunaongea, ili waweze kutrack maendeleo yetu, waweze kutrack mambo mengi ambayo umetenda katika maisha yetu, na watumie kutuangamiza. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Mungu tulinde na endelea kutubariki. Bariki kazi ya mikono yetu, bariki maisha yetu, endelea kutuinua, tusonge mbele. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea, tuombee kabisa ulinzi wa Mungu katika maisha yetu. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, muzidi kubarikiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.